Hawamtaki kuimba, ajui adabu ana, alafu ni mtoto wa nje ya ndoa, wa kambo, ni mjuaji. Kwa hiyo familia imejitenga naye. Si useme ukweli, unaogopa nini? Wamemtenga Queen Darleen, katengwa na familia. Unajua nikwambie, mwenye nguvu katika familia ya Mama Dangote ni Mama Dangote mwenyewe. Ukisikia Mama Dangote, Mama Dangote hata kama hakutaki uolewi wala pale ukanyagi. Mimi nimekwambia Mama Dangote ndio ana nguvu. Mama Dangote, afu kuna Asma. Wale wakikwambia bwana hatukutaki, wewe unaambulia vumbi. Sasa yule si mjuaji na wale
Queen Darleen, the first lady of WCB, kwenye interview yake ni kama ameongea akisema anahisi amerogwa, kuna vitu kwake havipo sawa. Hii inamaanisha nini?
kajiroga mwenyewe kwa mdomo wake, mashauzi mengi, afu anakojua kitandani.
Kwa nini?
Nikwambie kitu, ogopa unapotoa kauli za kusononesha jamii wakati wewe mwenyewe una uzao.
Ndio.
Alafu yule Queen Darleen unajua katengwa.
Anasema yupo karibu na Platnumz.
Yuko karibu na Platnumz na mwapi anajipendekeza. Mama Dangote hamtaki yule, wala Asma hamtaki yule, yule anajipendekeza. Aliyekuwa anambeba diamondplatnumz, na Diamond yuko bize, anakubeba nani? Kwenye msafara wa kenge mamba ukiwepo anakutoa, mamba wanaondoka.
Anasema kisa cha kutokuwa karibu nao hivi sasa ni yeye anaishi mbali.
Anakaa mbali. Bana wewe, hata mwizi si anajiteteaga yule, kinachomponza ana mbio, ana kelele nyingi, alafu uwezo zilo, alafu ana maneno machafu. Kwa hiyo mimi naombea maisha yampige ili aendelee kuwa na adabu, ajue dunia ikoje. Mimi ilinihuzunisha sana, alijua atapata sifa alivyosemaga bora wauliwe. Sawa, watu, jamii, dunia, nchi, watu wanahuzunika. Wewe unasema wanao nini bora wauliwe, hata kama sisi pia hatusapoti mambo sijui ya kuandamana, lakini kuna kauli inatakiwa ukiongea ujue wewe ni mtu aina gani. Mimi naombea ateseke, aumie, atengwe na familia ya Mama Dangote, atengwe ndugu na jamaa, awe na adabu.
Katika kitu ambacho kimeteka hisia za watu wengi sana ni pale aliposema kwamba kuna kosa hawezi kumsamehe Ali Kiba. Hajasema amefanywa nini moja kwa moja, lakini amenungunika kwa huzuni nzito sana. Ni kama mpaka Kiba atoke hadharani aseme alichokifanya ndio yeye atamsamehe. Watu wanauliza kwani amefanywa nini?
Kwani hiyo kodi uijui? Kwani hiyo kodi uijui?
Kuna nini?
Kiba si mzee wa jicho. Ha?
Bwana wetazi wewe.
Wewe hujui kodi? Kodi kuzungumzika ni nzito hadharani. Yaani Kiba yule pale kamchezea kama mpira wa makaratasi, butua putu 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 putu, si shobo. Yule star kwa shobo shobo alivyokuwa anaenda lesi na Kiba naye akaenda naye mkuku mkuku mpela mpela. We Kiba unamwona mnyonge, Kiba unamwona mstaarabu yule.
Kumbe shida ipo hapo.
Sasa mtu ana swali akikumbuka jicho limeliwa inakuwaje? Hata wewe si unaona astaghfirullah fezea. Kwa hiyo lazima unungunike katika roho. Na hiyo huwezi kuitaja mpaka unakufa kaburini. Unaweza ukasema bana alinifundisha kwa mpalange. Unaweza ukasema huwezi. Kwa hiyo unanungunika. Kila ukiulizwa siwezi kutaja. Kila ukiulizwa siwezi kutaja. Na huwezi kutaja, utatajaje?
Amemtaka Kiba atokee hadharani yeye ndo aongee.
Kiba ana muda hata wa yule wa kuongea naye bwana. Kiba ana muda hata wa kumjibu yule. Yule apambane na hali yake, alichojipea laana ni maneno yake machafu, kwa sababu yule anazaa na pia ana kizazi. Kwa hiyo unapoongea maneno watoto wenzio bora wauliwe. Sasa bora wauliwe na wewe umetengwa na familia, wamekukataa, unaona pigo na laana.
Kitu kingine alichokiongea akaulizwa, tumekuwa tukisikia sana kuhusu baba yako mzazi, hatusikii kuhusu mama yako. Ameongea kwa kifupi na ameshindwa kuweka wazi, akisema kwamba ni mwaka wa 10 sasa mama yake amefungwa gerezani huko Hong Kong, China.
Mamake alikuwa mtafutaji, mzee wa bwimbwi au mzee wa kapu au mzee wa kiroba, ameveshwa au yeye parachuti anachukua anaweka upande wa pili, ajali kazini. Ajali kazini, mamake ajali kazini. Mamake alikuwa mtafutaji. Mimi sina shida nayo. Ukiwa mtafutaji wa staili yoyote, Hiyo ni maisha tu, bahati mbaya ajali kazini. Si unajua tena kule Hong Kong hawachekeshi.
China.
Wewe unasema China, nakwambia Hong Kong, wewe hujui za ndani. Wewe unaniambia China nini? Mimi ndio nakwambia Hong Kong. Ona.
Si mji ndani ya China?
Utajua hujui, mimi sijui.
Si kama Dar es Salaam ndani ya Tanzania?
Mimi sijasoma ramani.
Manake kuna Hong Kong, kuna Guangzhou, ni miji ya China.
Basi kama umejua hivyo, alhamdulillah, wa Tanzania bora umewasanua. Mimi nilikuwa sijui.
Sasa tumalizie na hili hapa, Tazgenius. Amesema kwamba bado yupo ndani ya WCB ila ameandika kazi, kila akitaka kutoa kazi matatizo ya kifamilia yanamdisappoint, yanamfanya asitoe kazi. Kuna ukweli katika hilo?
Hawamtaki kuimba ajui, adabu ana, alafu ni mtoto wa nje ya ndoa, wa kambo, ni mjuaji, kwa hiyo familia imejitenga naye. Si useme ukweli, unaogopa nini? Wamemtenga. Queen Darleen katengwa na familia. Unajua nikwambie, mwenye nguvu katika familia ya Mama Dangote ni Mama Dangote mwenyewe. Ukisikia Mama Dangote, Mama Dangote hata kama hakutaki uolewi wala pale ukanyagi.
Ndio tunasikia kwa Hamisa.
Bane, hayo masuala ya Hamisa mimi simjui. Mimi nimekwambia Mama Dangote ndio ana nguvu. Mama Dangote afu kuna Asma. Wale wakikwambia bwana hatukutaki, wewe unaambulia vumbi. Sasa yule simjuaji na wale sasa wale wanajivunia upande wa mama. Kwa mama huku sikuna nguvu. Baba na mama, sawa? Mama ndio ana nguvu. Wewe unampenda nani, baba na mama?
Wote.
Wote. Lazima utasema hivyo, ila ukweli dunia nzima anayependwa ukweli huwa ni mama. Mimi nakwambia ukweli, mimi nampenda mama kuliko baba. Tuwe wa kweli, usilete unafiki.
Kazi wote.
Wote sawa, hata mimi nawapenda wote kimoyoni najua. Wote.
Sasa Tazi, tumalizie na hiki hapa. Amesema kwamba watu walijua kwamba udugu wake na diamondplatnumz ni ule udugu labda wakikutana tu kama ile kujipendekeza, lakini kasema ni ndugu yake kweli. Diamond ni mdogo wake, ni mtu na kaka yake. Ni kama Watanzania wamesanuka, kumbe hao ni ndugu kweli. Sasa kwa nini yupo mbali? Ndio mwambie hapa kwamba ni mama ni kama hamtaki kwa sababu ya ujuaji. Mama sio kwamba akunjue moyo, amruhusu mtoto akae na familia, waendeshe maisha kwa pamoja.
Diamond alibambikiwa bwana, yule Queen Darleen alipachikwa tu yule, hata sio ndugu yake. Sema unajua utoto utoto ule, mama alikuwa mjanja mjanja, baba akaingiza voko. Yaani ni sawa sawa uchukue mtoto wa kanga na kifaranga cha kuku, yale mayai uyaweke sehemu moja, kuku akitotoa wote si watoto wake. Ushanielewa?
Kupata.
Habari ndio hiyo.
Tunamaliza vipi leo?
Tunamaliza, tutasema ukweli, hatuogopi lolote na hakuna cha kutufanya.
Yaani hawana cha kukufanya.
Yaani habari ndio hiyo, piga mstari.
Maana ukisema cha kutufanya kameraman wangu anatetemeka, unaweka wengi.
Sio mmoja, wengi. Mimi sinaongeaga, mimi sio muongo. Ukikuona imekuuma njoo nifuate. Ila mimi ni mtu niliyonyoka, hakuna kumsingizia mtu. Mafaili ninayokupa ni mafaili ya ndani.
Bwana, si tukutakie wakati mwema na tiba ziendelee Kilingeni.
Tiba zinaendelea, ndio maana unaona watu kama wote. Firidausi yeye ana Firidausi yeye kazi yake kutapeli tu, kuchukua misaada ya Waarabu alafu hawapi walengwa. Sasa zile za watu yatima wale kila siku watu wanalalamika wapewi. Kwanza mimi kinachoniuma, mwambie Firidausi viatu aliopewa na ule Mwarabu, watoto yatima hawajapata, kaenda kumpa yule jamaa Karume akauze. Hiyo ni zambi, lana tulai mpaka anakufa. Nimemaliza.
Bwana, tukushukuru sana.
Asante.